So nadhani sote tumeshaisikia ule msemo ambao unasema kwamba chenye sifa kipewe sifa, yani kile ambacho kina deserve kupewa sifa basi kipewe sifa, na kile kitu ambacho tulionyeshwa na wana mitandao kutoka 254 nchi ya Kenya, from Kenya that is, jana kwa yule kijana ambaye anaitwa Kaluma Boy, ambapo Wakenya walimobilize watu wengi sana waweze kufika kwenye ile sehemu yao ambapo kulikuwa tunatarajia kwamba wataenda kumsaidia baada ya kwamba huyu kijana ameonyesha mapenzi makubwa sana kwa mzazi wake ambaye alikuwa ni kama amepooza, ambapo alikuwa akimsaidia kwa kila shughuli, kwa kila dakika. Hivyo basi Wakenya walivyomuona kwenye mtandao akifanya vituko vyote vile, Wakenya walifurahia sana sana kwa bidii na moyo ambao huyu kijana ameweza kujitolea, na ndio hivyo ambavyo Wakenya ilibidi wamobilize wenyewe kwa wenyewe, wakaitana huku na huku mitandaoni kote nchini, na vile vile pia wakajaribu kumobilize hata watu ambao wametoka nchini hapa Tanzania. Hivyo basi kile kitendo ambacho tulitarajia tarehe 29 wenyewe walivyokuwa wameiweka, walifika pale bila kujali ukabila, bila kujali mtu ametoka wapi, bila kujali huyu jamaa amefanya kipi na kipi. Kikweli alifanya kitu ambacho pia mimi mwenyewe siku expect, kwa sababu nilikuwa najua labda ni zile story tu za mitandaoni na hiyo story itaisha tu hapo kwa hapo, na hata wale ambao walikuwa wameahidi ya kwamba watafika, na huyu kijana pia kuna siku yenyewe pia naye vile vile alimrecognize yule ambaye alikuwa ametoka Tanzania ambaye anajiita Chief Godlove, ambapo alikuwa ameahidi ya kwamba atafika. Mwisho wa siku jana akasema kwamba I was supposed to be there na nyinyi, yani nilikuwa natarajia kuwa na nyinyi huko, lakini kwa sababu zisizoepukika sikuweza kufika, lakini naahidi ya kwamba nitafika.
Naitwa Chief Godlove, mtoto mdogo mwenye pesa nyingi, kiongozi wa chama na serikali. Ukiniona mimi basi jua umeona hela. Kuna jina lingine wananiita sasa hivi, wananiita kijana mdogo mdogo, kijana mbichi, kijana mbichi mwenye pesa shindili. Sasa jana nilirekodi video na siku kabla ya jana nilirekodi video ya kwamba nakuja Kenya kwa Kaluma Boy, na nipende kuwapongeza watu wote mliomsupport Kaluma Boy, mliofika kwa baba yake Kaluma Boy, mlioenda nyumbani kwao, kwa sababu sisi East Africa we are one. Haijalishi wewe ni Mkenya, haijalishi wewe ni Mganda, haijalishi wewe ni Mtanzania, haijalishi wewe ni Mzambia, haijalishi wewe ni Msouth Africa, haijalishi wewe ni Mburundi, Mrwanda, Africa we are one. Sio kama tunaelewana. We rise by helping others. Nimeshindwa leo kuja Kenya sio kwa sababu ya ujinga wala upumbavu wa aina yoyote, ni kwa sababu nilivunjika mkono na daktari wangu akaniambia kwenye purukushani na mihangaiko ambayo unakuja kuifanya Kenya, sitakiwi kuenda kabla mkono haujaanza kukaa vizuri. Kwa hiyo akaniambia Monday ambayo ni kesho niende nikafanye check up ya mkono. Akiona mkono wangu umekaa stable, umekaa vizuri, ataniruhusu kusafiri kuja Kenya. So leo ni tarehe 28 na watu mlioenda kwa Kaluma Boy, ndugu zangu wa Kenya, ndugu zangu wa Uganda, ndugu zangu wote, sisi ni kitu kimoja. Wa Kenya tuungane pamoja, Kenya, Uganda, Tanzania, tutengeneze kitu kimoja. Sisi ni watu wa moja, na hiki inakuja kukiprove. Natoka Tanzania nakuja Kenya all the way. Wale ambao mmemchangia Kaluma Boy, mimi niwape shout out kwa sababu mmefanya kitu kikubwa sana. Hamjatoa pesa kwa sababu mnazo, no, mmefanya kwa upendo. Na mimi nakuja sio kwa sababu ni kijana mdogo mwenye pesa nyingi, no, nakuja kwa sababu nina moyo wa upendo. Kuna watu wengi wana pesa zaidi yangu, wengine wana pesa kama mimi, lakini sio vijana kama mimi. Kwenye lika ya vijana kama mimi hakuna kijana yoyote East Africa, Kenya, Uganda, Zambia, popote hakuna kijana mwenye mali, mwenye pesa, mwenye kujiamini, mwenye ushawishi kama mimi. Na kama yupo atoke tushindane kwa fedha. Lakini mimi pia nina moyo, napenda kusaidia watu. Kwa hiyo nakuja Kenya kumsaidia Kaluma Boy, lakini pia nakuja Kenya kuzungumza na vijana wa Kenya wanaonikubali, ambao wanaona mimi na wao tukiungana tunaweza tukafanya kitu tukabadilisha maisha yetu. Kwa hiyo nguvu ya pesa na jicho la tatu inakuja Kenya, inakuja pamoja na mimi mtoto mdogo mwenye pesa nyingi. Na hapa unapoona ninaporekodi video, hapa sio nyumbani kwangu, lakini ni nyumba ya Chief Godlove Foundation. We rise by helping others. Yani sisi tunafanikiwa, tunabarikiwa kwa kusaidia watu wengine. You're most welcome. Kama Kama hujanifollow hakikisha una follow hii account na unaweka notification on, kwa sababu ninavyokuja.
So mi acha nikubaliane na yale mapenzi ya Wakenya ambao wameweza kuyaonyesha. Ni mapenzi ya hali ya juu sana, ni mapenzi ambayo hata nchi zingine zinatarajia ya kwamba vijana wa Gen Z wanaweza kuwa na mapenzi kama haya. Na mtu asikwambie kitu, ni mtandao tu. Watu wameweza kufanya matumizi mazuri ya mtandao, ndio maana wakafika pale ambapo wamefika, kwa sababu mtandao uko kwa minajili ya kufahamishana mazuri, mtandao uko kwa minajili ya kukuharibu kichwa wewe na mwingine yule. Sasa inategemea jinsi gani ambavyo utautumia ule mtandao. Ukiutumia kwa minajili ya kufahamisha habari wengine ili wazipate, well and good, that is going to be. Na ukiutumia ili kuharibu kichwa wewe, basi it's going to be whatever you want it to be wewe mwenyewe. So let's congratulate the Gen Z from Kenya. Let's congratulate the movement that started this. Let's congratulate Kaluma Boy for welcoming all the Kenyans in his home village. Let's welcome every person on the board, ili mradi next time kukitokea jambo kama hili pia sisi tujiunge, tuwe pamoja nao. So it is what it is, ladies and gentlemen. This is KG Chipande. Please make sure to subscribe, like and share this video. Thanks for watching, guys.